Tell the viewer, let the viewer feel what exactly are you saying in that song?
Okay, ona kũngĩaga njĩra, actually the summary of the song is even if there is no way, God remains to be the way. So people can ridicule you, they can say so many things, maybe even see you like you are nothing. Lakini Mungu anakujua. Kwa hivyo kile chochote ambacho kinatendeka, ye mwenyewe anakijua. So hata kama hakuna njia, Mungu mwenyewe ndiye njia. Watu wanaweza wakaona ni kana kwamba unataka kutokomea, lakini unapomwamini Mungu anakuja na anakuinua, anakuchomoa kwenye matope. That is the summary of the song.
Wow.
Naam.
So you sang that at that particular time that you felt that ni kama elimu yako ilikuwa inafika mwisho.
Ni kama nimefika mwisho, nimepita na inakaa ni kama sasa nitafika tu hapo tu.
And you encouraged yourself in the Lord and God gave you a song.
Yeah.
So after singing this song, were you able now to go to Form 1? After you composed the song, you encouraged yourself, you encouraged your mother, were you able to move on?
Yeah, I joined Matuto Secondary School.
Matuto.
Matuto Secondary School.
A day school?
A day mixed.
A mixed day.
A mixed day, that is, yeah, a mixed day school, eh? Matuto Secondary School, that's where I got my certificate for secondary education. Then I did not pass, by the way. In fact, I failed.
Sorry.
I failed. Nilipata D.
What happened?
Nilipata D. Sijui ni nini kilitendeka.
Uliimba sana, ukasahau masomo?
Mimi nilikuwa na ucheshi mwingi sana. Kuna mwalimu ambaye alikuwa anaitwa Mr.
Okay.
Maina na bado yuko hai. In fact ni rafiki yangu sana. Kila wakati alikuwa ananiambia, "Githinji, you are very cheeky. We hizo jokes zako nyingi nyingi." Unajua nilikuwa nachekesha watu darasani, lakini mwalimu akienda kuangalia, mimi najifanya niko serious. Haizi akajua ni mimi nimefanya hicho kitu. Yeah, lakini sasa mimi ndiye nilikuwa ule msee kusumbua, yani vitu havieleweki.
So wewe ndio ulikuwa ule msee.
Sasa nikaanguka, nikapata D. Ha, na si nikatoka tu kama mtu mwingine yeyote. Nikaenda maeneo ya huku Kabati, Kabati tu ya hapa tu. Nikaenda huko, nikaajiriwa kwa bucheri fulani hapo, kuuza nyama. Kuuza nyama, kuchoma mitura. Na nikafanya kazi, eh.
Yaani wewe unajua hiyo mkono yako inajua kugonga vile nyama naona zinagongwa butchery.
Usione kukonda ati useme nini? Usione wembamba wa reli udhani ati gari moshi haiwezi kupitia. Litapitia tu.
Nisidharau wembamba wa reli.
Gari moshi huweza kulipitia. Sasa nikaenda huko nikafanya hiyo nini, kusuka supu, kupima nyama, lakini nilikuwa na shida moja. Sikuwa nimezoea moshi. Hata sigara unajua mimi sijai guza hivyo vitu. Kwa hivyo nilikuwa na nosebleed sana.
Wow. Okay, juu ya ule moshi na joto jingi.
Moshi na joto jingi. Alafu naye yule alikuwa ameniajiri wakati huo, alikuwa na ni kama si, nilikuwa msahaulifu sana. Ananiambia kitu nasahau, ni kama ni ugonjwa ulikuwa unaninyemelea. Sasa alikuwa ananiambia, "Wewe hata nashangaa ni vipi ulimaliza form 4." Na mimi nikikumbuka nilikuwa na D, aki nikaona aki ni ukweli. So ni kweli mimi nikaona niko na shida fulani.
Sikufaa hata kwenda.
Lakini kuna wakati ilifika akanionea sana. Nikamwambia, na sasa hii kazi yako sitaifanya tena. Mimi wacha nifike tu hapo, nirudi.
Ukaacha kazi.
Na siku moja nitarudi tu hapa kwako kama tutawekwa hai. Unione tena. Vile huwa unaniambia ati mimi sikai kushika vitu, nakaa tu hivi hivi. Siku moja labda Mungu akitujalia nitawahi kurudi. Na mimi nikatoka hapo. Sister yangu ni yeye alikuwa amenitafutia kazi huko.
Kazi hapo. Na ulikuwa unalipwa pesa ngapi sasa hiyo?
Juu na yeye sasa ilikuwa 1,500. Nilikuwa nalala tu hapo hapo kwake. Sasa nilikuwa ni kama tu bado mimi ndiye watchman tu hapo ndani. Nilikuwa nalala hapo.
1500.
Naye sister yangu ambaye sasa alikuwa mkubwa, alikuwa nini kijakazi.
Wow.
Kwa mwenye hiyo plot, house girl sasa.
Alikuwa house help. Oh, okay.
Akanitafutia kazi bado kwa mtu mwingine kwa hardware fulani. Na nilikuwa mimi sijai kuwa mnene by the way. Ukonde ni ule ule kuanzia kuzaliwa kufa ndiko sijui.
Yeah.
Ebeneza, Ebeneza, arutete kurema.
Sasa akanitafutia kazi nyingine hapo kwa hardware ya kupakua tu magari. Unaona magari unloading sasa.
Unloading. Yes.
Yanakuja naleta mizigo na unload. Simiti ilikuwa inawekelewa hapa my dear. Naenda tu hivi.
50 kg.
Unafungia hewa. Hewa ikitokea mahali popote zinaanguka zote chini. Kwa sababu si ni mbili.
Kwani ulikuwa unabeba ngapi?
Unajua sasa ni 50-50, ni 100.
Bags mbili.
Na nikili nilikuwa mtu mdogo sana. Hiyo ndio nilisema niseme lazima nitarudi nyumbani.
Sorry.
Nikarudi nyumbani nikamwambia mamangu, "Mama, mimi nataka kurudia shule." Akaniambia, "Unataka kurudia shule? Na zile tokotoko zako nyingi, zile funny funny jokes uko nazo utaziacha?" Nikamwambia mimi nimeamua. Akaniambia ni sawa, lakini nikamwambia Sitaki kurudia mahali ambako nilikuwa nasomea kwa sababu walimu huko wananijua na ucheshi mwingi watanikataa.
Mm. Na ucheshi. Mhm.
Akaniambia, nikamwambia niende shule nyingine inaitwa Kambara na huko nyumbani kwetu na huko Wetuye chini kwa marehemu anti yangu na huko.
Eh.
Lakini akaniambia, lakini si urudi tu hapa, heri hata kwanza niongee na principal nione kama utakubali.
Uh-huh.
Nikamwambia kama ni kuongea na principal, wacha mimi mwenyewe kwanza nijaribu kumuongeleshea kwa sababu ni mimi narudia.
Mm. Mm.
Nikarudi kule, mwalimu akaniambia, kama unataka kurudia na ule ucheshi wako utauacha, ni sawa sawa, ni sawa sawa.
You are welcome.
You are very welcome.
Mhm.
Mimi nikaamua shule ikifunguliwa tu hivi, kwa sababu sasa ilikuwa second term.
Mhm. Mm.
First term ilikuwa ishapita.
Mm.
Nikaingia huko nikafungua na
Ulirudi form 4.
nikarudi huko sasa nikasoma ile mbaya mbaya mbovu.
Mm. Mm. Eh.
Nakumbuka mpaka siku moja, unajua kwetu hakukuwa na stima na kulikuwa na shida ya mafuta taa hivi hivi.
Mhm. Uh-huh.
Nilikuwa naenda shuleni na candle.
Oh my God.
Naiwasha nakaa huko.
Unakaa shule na candle. Hata shule hakukuwa na stima.
Hakukuwa na stima, zimewekwa hata in fact stima zimewekwa.
After kufanya kazi kwa butchery, after kufanya kwa hardware, sasa ukaona hapana, yafaa kusoma.
Yeah. Kimeumana within one term.
Afaa kusoma.
Nilisoma na yangu.
Ulisoma na yako.
Nikasema nirudie.
Uh-huh.
Sasa hapo vile nilirudi huko nikasoma sana, tukakutana na jamaa fulani anaitwa Githinji kama mimi na msichana mwingine alikuwa anaitwa Florence.
Mm. Mm.
Kwanza huyo Florence alikuwa chopi sana.
Mhm. Mhm.
Sasa nilikuwa najaribu nasema aki nikirudia asinishinde kwa sababu sasa mimi nimerudia na walai sikuwahi kumshinda, hata nilitoka bila kumshinda.
Mm. Mm. Mhm.
Alikuwa very sharp. Kwa hivyo nikarudia na nikapata mpaka grade ya university.
Wow, ulienda university.
Nilienda university.
Hivi tunakuona sasa hivi umeenda university.
Nimeenda university.
Wow.
Sasa nilienda huko nikafanya bidii sana, nikatia bidii zaidi zile zinasemekana za mchwa.
Aha. Mm. Mm.
Na hiyo kitu ndio huwa hata inanifurahisha kwa sababu niko na yani na ule ushuhuda wa kumwambia mtu ati unasema ulipata D plus na uoni ukirudia ama uoni, unaona kama ndio mwisho wa safari yako.
Mm. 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 Mm.
Unaweza ukarudia ama uanzie tu mahali huko, mradi tu azima yako hautaipoteza.
No. Mm. Mm.
Unaweza ukafaulu maishani mwako.
Amen. That is great. Na sasa wakati unafanya hii mambo yote, ulikuwa umeokoka?
That is it. Vile nilirudia kiliumana, ilibidi niokoke.
Mhm.
Ilibidi unaona sasa mwanzoni nilikuwa mtukutu.
Ilibidi uende kwa Mungu.
Obviously sikuwa nimeokoka.
Eh, hata ukiimba hii wimbo so encouraging.
Lakini sasa vile mimi sikuwa nimeokoka.
Oh my God. You're speaking about something you really don't know about.
Yeah.
God will make a way.
Yeah, God will make a way.
Na hata hujui hiyo njia inatengenezwa namna gani.
Lakini kanisani sijai kosa, hiyo nayo ni ukweli.
Kanisani hujai kosa. Lakini sasa after kurudia, maisha ikawa ngumu ukaona utakufa.
Sijai kukosa. Hey, wewe unacheza wewe. Alafu sasa vile sasa nimerudia, unajua sasa na nimeokoka.
Na umeokoka sasa.
Sasa ni kupiga, nilikuwa naenda shuleni kila siku.
Uh-huh. Mm. Mm.
Hata Sunday naenda kanisani, tukisoma hayo, tukifundishwa, narudi shuleni.
Mhm.
Unajua shule ilikuwa karibu, kujisomea.
Unaenda kujisomea. Eh,
Naenda huko, halafu sasa sikuwa nataka story nyingi. Mpaka watu walianza kushangaa.
eh,
Wale sasa walikuwa form 3, form 2 na huko nyuma.
mm.
Huyu ni the same Githinji kweli mwenye tulikuwa tunajua.
Yes, na Githinji got a Damascus experience by working in a butchery, working in a hardware, and now finally he decided to go back to school.
Yeah. Yeah.
His eyes were opened. He learned very hard until he went to the university. Wow, what a story.
That is it.
What a story, Mr. Githinji. And now, you continued now with the singing. Even when you went to the university, you continued with the singing. Until how many albums do you have now?
I did. Okay, after now the form 4, after I repeated, and I qualified to be admitted into university.
Mm. Which university, by the way?
Kibabii. It is in Bungoma.
Okay. Mm-hmm. Mm.
Yeah.
Mm-hmm.
Sasa, kuna sasa vile tena watu walianza kusema, hey, the same same yule mjane, sasa aliweza kumfundisha secondary.
Mm.
Unajua sasa hatukuwa tunalipa sana juu mambo na Kibaki.
Mm.
Hii alisema sasa hiyo nini imetolewa tolewa kidogo.
Eh, you are a beneficiary. Yes.
Yeah. Sasa wakaanza kusema sasa university ndiko kuna nini?
Mm. Mm.
Ndiko kuna mzigo.
Uh-huh.
Na nikaona ni kweli haitawezekana mpaka mamangu mwenyewe akatoa ushuhuda.
Mm. Mm.
Akasema, sasa mimi university sioni nikiwezana.
Mm. Mm.
Ndipo sasa wimbo mwingine nao ukatokea.
Uh-huh.
Unaitwa Hĩndĩ ĩrĩa Makamenya. Kwa sababu tulikuwa so much discouraged.
Uh-huh. Hĩndĩ ĩrĩa makamenya.
When they will realize.
What would you want them to realize?
Yeah. Sasa hiyo wimbo ikakuja, hĩndĩ ĩrĩa makamenya ĩwĩ wa Ngai ona mangĩgũthika no ũgakunũka hau nĩ makahorera ĩ, ona matumie mamenya ndũngĩthikĩka wĩ gĩthima kĩa Ngai.
Mm. Okay, tell us, what does that mean?
It says, when they realize that you are God's spring,
Your gods?
You are God's spring. Yani kile kisima cha Mungu.
Okay, you are a well.
Yeah, a well. Wakati ambapo watagundua kwamba wewe ni kisima cha Mungu, hata kikizikwa bado kitachipuka. Watanyamaza na watulie, wajiangalilie tu.
Amen. And I'm sure that's what is happening because we are listening to that song right away.
Gũkũ thĩ ĩno tũtũraga nĩ kũrĩ Ngai ũrĩa ũtũmagĩra yũndu aconorithĩria njũgĩ na andũ arĩa mamwĩhokete matihũkaga ona hĩndĩ ĩrĩa mahinyĩrĩrio nĩamarĩhagĩria tondũ we nowe mwene indo iria ciagĩirwo mwĩhoko. Hĩndĩ ĩrĩa makamenya ĩwe wa Ngai ona mangĩgũthika no ũgakunũka hau nĩ makahorera ona matumie mamenya ndũngĩthikĩka wĩ gĩthima kĩa Ngai. Hanatũraga na ruo na gĩtangĩko hĩndĩ ĩyo mũiru we Penina no kũmũthekerera mũthenya wa kũrathimwo wake wakinya atanaheirwo na Samueli Penina agĩkira Samueli agĩtuĩka mũndũ wa kwamũraga thamaki. Hĩndĩ ĩrĩa makamenya ĩwe wa Ngai ona mangĩgũthika no ũgakunũka hau nĩ makahorera ona matumie mamenya ndũngĩthikĩka wĩ gĩthima kĩa Ngai. Hĩndĩ ĩrĩa Jakubu orire kwa Labani nĩgetha mũrũ wa nyina Esau ndakamũrage aikara kwa agĩteithĩka aheo mayũ maciaraga matha kĩanjia kũiguĩrwo ũiru kazini cikĩmũmena ciona te kũmakĩra. Hĩndĩ ĩrĩa makamenya ĩwe wa Ngai ona mangĩgũthika no ũgakunũka hau nĩ makahorera ona matumie mamenya ndũngĩthikĩka wĩ gĩthima kĩa Ngai. Daudi akora Goliathũ mang'ethanĩra Afilisti mamũrorire ũguo makĩmũhũthia. Daudi arĩ ona kĩgũtha moko-inĩ make no ndaigana kũmakio nĩ hinya wa Goliathũ irimũ rĩarĩ inene rĩkĩũragwo na kahiga. Hĩndĩ ĩrĩa makamenya ĩwe wa Ngai ona mangĩgũthika no ũgakunũka hau nĩ makahorera ona matumie mamenya ndũngĩthikĩka wĩ gĩthima kĩa Ngai.
My viewer, when they will know that you belong to God, that you are a spring that has been put there by God, then they'll just leave you alone, irrespective of the condition you'll be in. They'll just leave you alone, sit back and watch as God blesses you. Hallelujah. We've got a great man of God here.
Thank you.
Do you preach?
Sometimes I do.
Because you seem like when you preach, watu kweli watasikia hilo neno.
I do.
Because your songs are really, really rich with the word of God.
I thank God.